Grupu lina timu tatu ikiwemo Simba Sports inakuwa ni timu ya nne. Ni timu zenye uzani ambao zinaweza kumweka sawa Benchika katika kukiweka sawa kikosi chake cha Simba Sports. Wanasimba walikuwa na mengi ya kuzungumza hususan yalipoanza michuano ya Mapinduzi Cup. Ilizoeleka kuanza Januari mosi, lakini kwa awamu hii imeanza Disemba 28 ya mwaka 2023, na hii inatokana na michuano ya AFCON itakayoanza kutimua vumbi Januari 13. Karibu, tupo hapa stesheni. Kutokana na hali ya hewa leo tumeamua kuchagua eneo hili ambalo tumeketi kwa gayagaya la Waswahili kupata yale ambayo yanatokana na zile dakika 90 kutamatika uwanjani. Nipo na mzee wangu hapa, mzee Mtitu, anayo mengi ya kuizungumzia Simba yake. Kipi ambacho amekiona ni cha tofauti kwa mchezo wa jana ukitofautisha na kile ambacho alikiona kwa mchezo ulioanza kwa maana ya JKU dhidi ya Simba Sports. Mzee wangu, habari za asubuhi?
Salama bwana, hali yako?
Salama, kumekucha.
Kumekucha, alhamdulillah. Leo kwa mapenzi ya Mungu ametuletea kidogo afya ziweze kutulia, miili iweze kuburudika kidogo, joto lipungue.
Joto lipungue kidogo.
Joto haliwezi kupungua kwa sababu pwani tuna joto kali sana msimu huu, na tumeambiwa hii tutakwenda nayo tena mpaka mwezi ujao, mwezi wa pili.
Wa pili.
Yes, wataalamu wanatueleza hivyo. Lakini leo tumeamka alhamdulillah, miili kidogo imepoa, tofauti na miezi iliyopita hii, hali ilikuwa mbaya.
Kwa mwaka huu 2024 ni bahati kwa sababu tumepata fursa ya kuona, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na tujapata wasaa wa kuzungumza. Tofauti ya Simba ambayo ilicheza dhidi ya JKU na Simba ambayo imecheza na Singida Fountain Gate, ni nini cha ziada ambacho umekiona kwenye kikosi chako?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona 1924. Haya ni mapenzi ya Mungu kuniachia pumzi mpaka leo. Na kwa mara ya kwanza nazungumza na chombo hiki cha Wispoti kwa mara ya kwanza 1924. Niseme kwamba Simba nyi ujue uwaga mnaichukulia poa sana. Sijui niseme mnaidharau ama sijui vipi, lakini Simba ni Simba. Simba hata msituni kipindi kama hichi cha mvua ukimwona kaloa usimsogelee, atakuumbua. Sasa Benchika ni kocha mwenye akili, ana taaluma ambayo yeye ndio mimi siku zote waga sitakagi kuingilia sana taaluma za watu, hasa mambo ya mpira, kwa sababu mpira ni sayansi. Benchika alipoona kwamba yeye amekuja ndani ya siku 4-5 kwenye ligi kumalizika na klabu bingwa Afrika kusimama, akaona mimi lazima nipate muda. Hapa sina hata mtu mmoja ninayemjua isipokuwa anatumia akili tu ya mpira. Weka pale, weka pale, basi.
Taaluma inamuongoza.
Taaluma ilikuwa inamuongoza ili apate matokeo. Lakini sasa mechi mbili zile, sio nyinyi msiseme mechi ya jana, chukua mechi mbili sasa alizoanza kule Zanzibar, tayari amekushapata, anapata njia sasa ya kupita, apite wapi. Angalia kuna vijana wengi pale, kina Duchu, kina Hamisi, kina Kaze na wengine wengine, kina Mwenda, walikuwa wapate nafasi za kutosha kukipiga, lakini yule bwana akasema, we Boko utakuwepo, Mwenda utawemo, Onana utawemo, Miquissone utawemo. Na sasa shughuli inaonekana, hali sasa inakwenda vile anavyotaka yeye. Manake ndio maana akawaambia viongozi hakuna likizo, wote twende kule. Manake tunakuaga na hadithi moja, vilabu vyetu hivi vikubwa, wachezaji wakubwa hawa wa ligi ya nyumbani pamoja wa nyumbani pamoja na wale wa kigeni, waga tunawaambia muondoke mkapumzike tukiingia kwenye mapinduzi. Lakini yule akasema hakuna, labda wale wenye adhabu ndio watakaa kwenye adhabu zao, lakini waliobaki wote twendeni Zanzibar. Bado sijaridhika. Sasa pale ndo anatengeneza, maana uko kwenye season na yeye season yake ya wiki 2-3 inamtosha.
Ile ni season ya Benchika.
Ya Benchika ile sasa. Ile ni season ya Benchika. Sio ya nani yule Robertinho. Hii sasa season ya Benchika.
Benchika.
Benchika ni mjanja wa kucheza mpira, naona kama hivyo. Robertinho Alikuwa zaidi anataka kutafuta matokeo tu. Ndio unakuja ukuta Saido lazima ucheze, Chama lazima ucheze, sijui Ngoma lazima ucheze. Lakini huyu anatafuta matokeo lakini anataka na mpira upigwe.
Uchezwe
Utambae, boli litambae. Ninavyomuona huyu jamaa. Sasa nadhani tunakwenda vizuri, na jana mwenyewe umeona, mimi bahati sio mbaya sikuangalia. Manake umeme kwangu kidogo ulileta hitilafu jana.
jana.
Na kwenda vibandani mara nyingi mimi huwaga na muda kama ule wa usiku naonaga sije nikapigwa roba. Kwa hiyo nilikuwa nasikiliza, tunamsikiliza mtu mmoja wa TBC anaitwa nani huyu bwana? Jina limenitoka. Mtangazaji mzuri sana. Ndio nilikuwa namsikiliza.
Yes.
Jesse John ananipa moja baada ya jingine, manake yule huwaga anataja watu, asemi kwamba anakwenda pale anakwenda pale, anataja mtu baada ya mwingine.
Wewe unaijenga taswira kwenye kichwa.
Najenga taswira, anasema hapa mpira ndivyo unavyokwenda
Kwa Benchika anawapa entertainment football.
sana sana, na nadhani tutaburudika. Lile pira letu lile lilokuwa linapotea lile, manake pira letu lile alikuwa analipoteza Robertinho. Robertinho si kwamba alikuwa kocha mbaya, ila sasa kwa namna alivyokuwa majukumu aliyopewa, akaona mimi hapa lazima nitafute matokeo, vinginevyo nitanawa. Akajitahidi taidi, akafungwa mechi moja tu. Umeona bwana? Lakini pira sasa lilikuwa hovyo.
Kuna makosa ambayo yamekuwa yakijitokeza hususani kwenye backline na eneo la ushambuliaji. Tunaona kuna reaction ambayo Ally Salim alifanya kwa Chemalone. Kuna watu kama wanalaumu kwamba kitendo alichokifanya si sahihi. Kwa mtazamo wako wewe, unaona kile ambacho japo ulikuwa unasikiliza, mtangazaji alikutengenezea fikra gani baada ya kusikia kwamba Ally Salim ni kama anafoka kwa Chemalone?
Tena nasema yule mtoto hodari Ally Salim, kwa sababu kama goalkeeper, goalkeeping tayari umekishamuona beki wako amerejeshewa mpira kama vile, halafu wewe eti unakinga, unamsubiri kipa aje achukue ule mpira, kwa sababu ule mpira kipa ilikuwa hawezi kudaka, lazima apige kwa mguu, sio adake.
Ally Salim.
Na angepiga kwa mguu ndio kama vile sasa amepiga unarudi tena golini, kwa sababu ule mtu alikuwa anakuja tena pale. Tushukuru kwa sababu hakuwepo kifaru kile. Kifaru unakijua?
Meddie Kagere.
Tushukuru haikumkuta yeye. Kama ndio ingekuwa
Ingekuwa habari nyingine
Kagere kama zile ndo zake zile, anakuja anakupoka hapo hapo.
abahatishi.
Lakini nasema huyu mtoto Ally Salim sasa, hata jana nimemuona, hata midakaji, nimemsikia midakaji yake mingi mizuri, kwa sababu ilikuwa ikija anapiga ngumi, sio tena adake apakatie imtoke. Nadhani hata huyu kocha wake wa makipa nadhani amemuelekeza sasa, mpira ukija sio unadaka kama ule, kunguta uende mbali,
Uondoshe kwenye eneo lako la kazi.
uondoshe katika eneo lako. Kwa hiyo kumkemea Chemalone, Chemalone hujua anafanya utoto mwingi sana, ila watu hawamgundui tu. Kweli ni beki mzuri, lakini kuna muda mwingi anafanya utoto Fondo, na wakati mwingine ndio inaonekana kipa kama shati, kumbe sio shati kipa, makosa ya kwake yeye au makosa ya defense pale, ndio anakuja kukuta kipa anafungwa vigoli vya hovyo hovyo.
Chemalone Fondo.
Na kama unakumbuka juzi baada ya mechi na KVZ, Benchika akasema kwamba siridhiki kabisa na mpira wenu, kufungwa dakika za hovyo hovyo, mnafungwaje hivi goli linarudi kizembezembe? Si umenielewa? Jana akapata dawa kidogo, anaanza kupata dawa sasa. Sasa pale akitoka kule kabla ya tarehe 15, kama viongozi tayari washaweka safu yao pale, nani na nani wamchukue, nani na nani aende mahali fulani, tayari yeye keshajua pale, akija tu tarehe mpaka kufika tarehe 10 tayari keshajua hapa sasa nataka huyu, nataka nafasi na nafasi hii. Sio mnijazie watu rundo, dirisha dogo gumu. Dirisha dogo ukifanya masiara unakwenda hovyo kabisa.